A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeombwa biidhnillahi tabaraka wa taala tuchangie katika mada yetu pendwa iliyowekwa mezani katika kipindi chetu kizuri, tusipupie dunia, tuwekeze zaidi akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiq walau tuweze kufikisha kwa kile tunachokisikia kutoka katika ndimi za waja wema, wanazuoni wetu, maulama wetu, mashekhe zetu walioko katika ukumbi huu bora kabisa wa Shadhiliy News. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwaeleza wale wenye kudai iman ya kwamba nyinyi mnadai iman, mbona mnaenda kinyume na madai ya iman na sifa za muumini, sifa za wauminio. Akasema katika surati Tauba aya ya 38, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo mnaodai kwamba mmemwamini Allah, mmemwamini Mtume, mmevaa joho la iman, vazi la iman. Ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum, imekuwaje, mna nini nyie pindipo mnapoambiwa sasa tokeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tokeni fi sabilillah, jitoleeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nendeni. Thaqaltum ila al-ard, mnakuwa ni wazito kutoka, mnabaki. Hiyo sio sifa ya iman. Sifa ya iman, mu'min ni mwepesi kutoka katika mambo ya Allah, ni mwepesi kujitoa katika mambo ya Allah. Allah akasema, je, araditum bilhayati dunya min al-akhirah, ina maana mmetosheka, mmeridhia maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera, ambayo ndo msingi wa maudhui yetu. Msingi wa maudhui yetu, tusiipupie dunia, tujikite katika kuwekeza katika akhera yetu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fama mata'ul hayati dunya fil akhirah illa qalil, hayakuwa maisha ya duniani ukilinganisha na maisha ya akhera, isipokuwa maisha ya dunia ni kitu kidogo sana, kisitushughulishe tukaacha kuwekeza kwa ajili ya Allah akhera yetu, tukajikuta tunafanya mambo mengi kwa ajili ya dunia, tunajisahau akhera. Akhera ni kitu ambacho ni kitu kikubwa na ndio kitu cha kupigania. Tusiwekeze katika hii dunia. Allah amesema mwenyewe aliumba dunia, fama mata'ul hayati dunya fil akhirah illa qalil. Haya maisha tunaopigania dunia ukilinganisha na maisha ya akhera, dunia ni kitu kidogo kwa kila kitu kilichoko duniani. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kuna wale ambao wenyewe wamekubali kuwekeza kwenye dunia, kuiridhia dunia, kuikubali dunia, wakaisahau akhera. Allah amesema katika surati Yunus aya ya 7 mpaka ya 8, akitupa tahadhari ya watu wataofikia hatua mbaya huko akhera, kwamba innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha, kwamba innal ladhina, hakika wale ambao la yarjuna liqa'ana, hawataraji kukutana na sisi, wakajifanya wamesahau kwamba ipo siku watakutana na Mola wao. Waradu bil hayati dunya, wakaridhia maisha ya duniani, wakaona maisha ya duniani ndio kwenye kila kitu. Kwa maisha yao, nguvu zao zote wakazimaliza kwa ajili ya dunia. Watma'annu biha, na wakaona mahala pa kutulizana ni duniani. Kumbe hapa sio mahala pa kutulizana, hapapatikani utulivu duniani, utulivu unapatikana akhera. Sasa wakaona mahala pa kutulizana ni hapa duniani, kila kitu wakawekeza kwa ajili ya dunia, kana kwamba ndo mahala pa kutulizana hapa, hali ya kwamba sio kweli. Allah akaendelea akasema, walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao kunako aya zetu wameghafilika nazo, mafundisho ya dini yao wameacha, hawajali chochote katika Uislamu. Mola anasema ulaika ma'awahumun nar, hao maangukio yao ni motoni. Allah tuhifadhi tusiingie huko. Bima kanu yaksibun, kupitia yale waliokuwa wakiyachuma. Allah anasema wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Katika Suratul Qasas Allah anasema tafuta kwa chochote alichokupa Allah, tafuta akhira yako, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako kwamba upo duniani, kula vizuri, kulala vizuri, kuwa na usafiri mzuri na mke mzuri na mengineo, usisahau. Lakini ukumbuke haya ni ya duniani, usiapi kipaumbele sana ukaisahau akhira yako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, haina maana ndo kila kitu umalizie duniani, hapana. Wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia katika alichokupa Mwenyezi Mungu, mali, nguvu, tafuta akhera, alafu nafasi ya dunia iwe ni kiasi kifulani, isiwe sana umelalia duniani. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni kabisa mwa Suratul Kahfi aya 110 akatueleza, faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote anautaraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye amali njema. Duniani tunapita, duniani maisha ni mafupi. Ni lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya kuwekeza katika akhera zaidi kuliko kuipupia dunia. Dunia ni ndogo kama tumevyoona Qur'an inasema dunia maisha yake ni mafupi, kila kitu chake kidogo katika hii dunia ukilinganisha na akhera. Kule tunaishi muda mrefu, mambo ni mengi. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri. Tukimalizia katika kuchangia kwetu katika maudhui hii, tukumbuke wakati tunafanya amali njema, tumuombe Allah azikubali na kuziridhia amali zetu, kwa sababu kuna hatari ya kufanya amali nzuri nyingi na Allah asizipokee. Tutengeneze ikhlasi zetu, nyoyo zetu, na tumuombe Allah kuridhiwa kwa yale tunayafanya katika matendo. Na hii ndio sunna ya mitume na ndio Qur'ani ilivyotufundisha. Katika surati An-Naml aya 19, Nabii Suleimani anatupa mfano, anasema waqala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Kwamba waqala rabbi, akasema Nabii Suleiman, Bwana wangu mlezi, auzi'ni, naomba unipe nguvu, niwezeshe nguvu ambazo an ashkura ni'mataka, ya kushukuru neema zako, allati an'amta alayya, ambazo ulizonineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu, wa an a'mala salihan, na uniwezeshe kufanya matendo mema, tardahu, utakayoyaridhia.
Tunamwomba Allah aridhie amali zetu tunazozifanya, sala tunazozifanya, ibada tunazozifanya, juhudi tunazozifanya katika dini, Allah aziridhie, kwani kikubwa ni kuridhiwa na Allah. Waweza kufanya usiridhiwe. Tunamwomba Allah turidhie kwa kila tunachofanya katika kheri. Akamalizia akasema, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, uniingize kwa huruma yako, si kwa amali yangu. Niingize peponi, niingize katika kundi la waja wema kwa huruma zako, fi ibadika salihin, katika kundi la waja wako wema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi aturidhie amali zetu na atuingize kwa rehema zake katika makundi ya waja wema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na wepesi. Kwa haya machache, katika yale tuliyopatia ni taufiki ya Allah, na katika yale tuliyoyakosea sisi bado ni wanafunzi. Allah tusamehe na mashekhe zetu pia watusamehe, wazidi kutufunza na wasichoke kutufundisha. Kwa haya tumeona tuchangie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.